A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Tumeonelea kwamba tutaje kuhusiana na yale ambayo yamekuja katika siku ya Arafa. Kwanza ifahamike kwamba kama maulama wanavyosema, inna yauma Arafa, kwamba hakika siku ya Arafa huwa min a'dhami ayami sana, hakika siku ya Arafa ni miongoni mwa siku ambazo zilikuwa tukufu katika mwaka, inda almuslimina, mbele ya Waislamu ala al-itlaq, moja kwa moja Waislamu wanafahamu hivyo kwamba siku ya Arafa ni miongoni mwa siku ambayo ilikuwa tukufu sana katika masiku ambayo ilikuwa matukufu sana. Haithu khussa dhalika al-yawm bikathiri min al-fadail. Ulama wakaendelea kusema kwa namna ambayo kwamba siku ya Arafa imefadhilishwa kwa mambo mengi ambayo kwa bora, hata zada fadluhu an sairi al-ayami fi sana, mpaka pamezidi fadhila zake siku ya Arafa kuzishinda zile baki ya siku ambazo zilikuwepo katika mwaka. Mimma balaghat tilka al-ayyamu min al-fadli, mahma balaghat tilka al-ayyamu min al-fadli, kwa namna yote vile au namna itakapokuwa imefikia ile masiku katika ubora, basi unaikuta siku ya Arafa ni siku ambayo yenye ubora zaidi wal baraka, na ni siku ambayo yenye baraka sana. Wa yaumu Arafa, na siku ya Arafa huwa min ayami shahri Dhulhijja, nayo ni siku miongoni mwa masiku ya mwezi wa Dhulhijja, alladhi huwa min ashhurul hajj, ambao huo mwezi wa Dhulhijja ni miongoni mwa miezi iliyokuwa mitukufu na ni miezi ya hija. Ifahamike kwamba shahru Dhulhijja ni mwezi miongoni mwa miezi iliyokuwa mitukufu, nao ni mwezi miongoni mwa miezi ya hija. Kadhalika kwamba katika mwezi huo kuna siku ya Arafa. Kwa hiyo mwezi wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, kisha ni mwezi wa hija, kisha kwamba ndani yake kuna siku ya Arafa, kuonyesha kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo yenye ubora uliokuwa mkubwa sana, na ni siku ambayo yenye fadhila na baraka nyingi sana. Na miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yamekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha kufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha kufunga siku ya Arafa, na maulama wanasema kwamba funga ya siku ya Arafa ni funga ambayo ilikuwa imetiliwa mkazo sana. Si vizuri wala si vyema kwa Muislamu akaidharau kuifunga siku hiyo, au akawa kwamba yeye amezembea katika jambo la kufunga katika siku hiyo. Na miongoni mwa adila ambazo zilikuwa zimekuja zikaeleza kuhusiana na kufungwa siku ya Arafa ni hadithi ya Abu Qatada al-Ansari ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Hadithi ni ndefu sana, lakini miongoni mwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameeleza kuhusiana na kufunga siku ya Arafa, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, ni hisabu mimi kwa Allah siku hiyo, an yukaffira sana, kwamba inafuta madhambi ya mwaka mzima, allati qablahu, madhambi ambayo ya mwaka ambao ulikuwa kabla kufika siku hiyo Arafa, wasana allati ba'dahu, na inafuta siku hiyo, funga hiyo ya siku ya Arafa, madhambi ya mwaka mzima ambao utakokuja baada yake. Wasiyami yaumi Ashura, na Mtume sallam akaendelea kusema kwamba nafunga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, ni hisabu mimi kwa Allah siku hiyo, an yukafira sanata allati qablahu, kwamba funga ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka ambao ulikuwa umekuja kabla siku hiyo ya Arafa. Katika baadhi ya riwaya imekuja saumu yaumi Arafa yukaffiru sanatayn, funga ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili. Madhiyatan, inafuta madhambi ya mwaka uliokuwa umepita, wa mustaqbalatan, na vile vile inafuta madhambi ya mwaka ambao ulikuwa umekuja mbeleni au utakaokuja mbeleni. Wa saumu Ashura yukaffiru sanatan madhiya. Hadithi ikamalizia kwamba la siku na kufunga siku ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka uliokuwa umepita. Kwa hiyo kufunga mtu siku ya Arafa, afahamu kwamba kufunga kwake kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akafunga na akawa kwamba ametimiza vigezo vya kufunga siku ya Arafa, basi afahamu baada ya kumaliza tendo hilo la kufunga, Mtu huyu anafutiwa madhambi ya miaka miwili katika yale madhambi madogo madogo, kama hadithi nyingine ambazo zilikuwa zimebainisha inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ambao utakokuja mbeleni. Kwa hiyo huu ni ubora uliokuwa mkubwa sana wa mtu kufunga na kujihimiza kuhakikisha kwamba anaifunga siku ya Arafa ili upate ubora huo na fadhila hizo na baraka hizo. Lakini ifahamike kufunga huko ni kwa yule mtu ambaye alikuwa yeye hajahudhuria katika hija na wala sio haji, bali kwa yule ambaye alikuwa yeye sio haji wala hayupo katika ibada ya hija. Na ndio maana maulama wakasema la yambaghi lilhaji, haitakikani kwa mtu ambaye alikuwa haji fi yaumi Arafa asiyam, haitakikani kwa mtu ambaye alikuwa haji katika siku ya Arafa kufunga, bali alaihi, bali kilichokuwa wajibu juu yake an yatafaragha liibadati llahi bisairi al-a'mali, kujiingiza katika faragha ya kufanya ibada kwa baki ya matendo ambayo yalikuwa yamesuniwa kwake yeye huyo alhaji katika ile siku ya Arafa kuyafanya. Ghairi siyami, sio kuwafunga, kadua, kama jambo la kuomba dua, kwamba alhaji yule ambaye alikuwa yeye ameingia katika ibada ya hija, yeye hatotakikana kufunga, bali atatakikana akithirishe kufanya matendo mengine kama vile kuomba dua wa dhikri na kuleta dhikri kwa wingi katika siku ya Arafa, wa qiraati alquran, na vile vile kusoma Qurani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo la kufunga siku ya Arafa kwa yule ambaye yupo katika viwanja vya Arafa, amesimama Arafa, kwa hadithi ambayo ameisimulia Abu Daud min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu inayosema naha Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza an saumi yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, bi Arafa, kwa yule ambaye alisimama katika uwanja wa Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hilo. Kadhalika hadithi hiyo amesimulia al-Imam Tirmidhi an Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar, na kasaisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihi Tirmidhi. Na hadithi nyingine inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hakufunga wakati alipokuwa katika siku ya Arafa. Ni kutokana na hadithi ya Lubaba binti Harith radhiyallahu anha qalat, anasema annahum shakku fi sawmi nabii, kwamba wao walitia mashaka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sawmi nabii, kuhusiana na kufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma Arafa, kuifunga ile siku ya Arafa. Fabu'itha ilayhi biqadahin min labani. Kwa hiyo baada ya kutia mashaka, wako ambao walisema huenda Mtume leo akawa amefunga, na huenda wengine wakasema huenda leo Mtume akawa hajafunga. Kwa hiyo wakawa katika mashaka, wakawa hawana uhakika kwamba Mtume amefunga au Mtume hajafunga. Kwa hiyo anasema fabu'itha ilayhi biqadahin min labani, akapelekewa glasi ya maziwa. Katika baadhi ya riwaya imekuja faba'athat ilayhi biqadahin min labani. Huyu Lubaba binti Harith Ummu Fadli, yeye ndio ambaye alikuwa amempelekea glasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile glasi baada ya kupelekewa akainyanyua, na watu wote wakawa wanamuona wakati alipokuwa ile glasi anataka kuinywa. Fasharibahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainywa, akanywa maziwa hayo. Kwa hiyo pakabainika kwamba Mtume leo hajafunga. Fahatta yatayaqana an-nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama wanasema ameyafanya hayo ili watu wapate yaqini min siyami nabii, kuhusiana kufunga kwa Mtume, au iftarihi, au kula kwake, athnaa wuqufihi, wakati wa kusimama kwake bi Arafa, katika ule wakati wa Arafa. Kwa hiyo watu wakampelekea maziwa na kumpelekea maziwa hayo, lengo na madhumuni kwamba papatikane yakini, pajulikane kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amefunga au kwamba hajafunga. Kwa hiyo fabaathu lahu qadahan min al-labani, kwa hiyo wakampelekea glasi ya maziwa, fasharibahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainywa. Mimma ni miongoni mwa mambo ambayo yushiru ila anna aula lilhaj, ni miongoni mwa mambo yanaashiria na kuonyesha kwamba jambo lilokuwa bora zaidi lilhaji, kwa yule ambaye alikuwa haji, adamu linshighali bisiyami yaumi Arafa, Ni kukosekana kujishughulisha na jambo la kufunga katika ile siku ya Arafa, an baqi alibadati, akajishughulisha, yani kukosekana kujishughulisha na kufunga ikapelekea kwamba ibada nyingine zimshinde, bali yeye kinachotakikana kwake yeye kwamba ajishughulishe na ibada nyinginezo, hata yabqa jasaduhu qawiyan ala taa, anatakikana kwamba asifunge ili kibakie kiwiliwili chake kiwe kina nguvu katika jambo la kumtii Allah, katika jambo la kufanya utiifu wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa upande wa funga, kwa yule ambaye alikuwa yeye sio haji atafunga siku ya Arafa, na yule ambaye alikuwa yeye yupo katika hija na ameingia katika ibada ya hija na yupo katika viwanja vya Arafa, huyu hatotakikana kufunga, bali anatakikana ale ili apate nguvu za kumwabudia Allah, za kujishughulisha zaidi na kumwomba Allah dua, za kujishughulisha zaidi na kumtaja Allah, za kujishughulisha zaidi na kusoma Qur'ani na dhikri nyinginezo tofauti tofauti. Kadhalika ifahamike kwamba siku ya Arafa ina ubora vile vile, na ni katika siku ya sikukuu kwa wale ambao walikuwa katika viwanja vya Arafa, kama ambavyo maulama wanaosema annahu yaumul eid li ahli almawqif, kwamba hiyo siku ya Arafa ni siku ya sikukuu kwa wale ambao watu walikuwepo katika kisimamo cha Arafa. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahri, na siku ya kuchinja, wa ayamu Mina, na zile siku za Mina mwezi 11, 12, 13, aiduna ahlul Islam, ifahamike kwamba hizo ni idi kwetu sisi watu wa Kiislamu. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa sahahu al-Albani. Hadithi ya misimulia ya Imam Abu Daud na kisahisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kadhalika ifahamike miongoni mwa matukufu ya siku ya Arafa au miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yamekuja katika siku ya Arafa, adhamu dua yaum Arafa, ukubwa na utukufu wa dua wa siku ya Arafa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu dua yaum Arafa, bora ya dua ni dua ambayo mtu atakayeomba katika siku ya Arafa. Hadithi sahahu al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha, hadithi amesahisha Sheikh al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha. Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala, Ibn Abd al-Barr amesema wakati alipokuwa anaitolea maelezo hadithi hiyo, amesema fi dhalika dalilu, na katika jambo hilo kuna dalili ala fadli yaumi Arafa, kuhusiana na ubora wa siku ya Arafa ala ghairihi, kuliko siku nyingineyo. Kwa hiyo siku ya Arafa ina ubora kuliko siku nyingineyo. Kadhalika katika yale ambayo yalikuwa yamekuja kuhusiana na ubora wa siku ya Arafa, kathratu itqi minan nar fi yaumi Arafa, ni wingi wa kuachiliwa huru watu shingo zao kutokana na moto katika siku ya Arafa. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema min ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min an-nar min yawmi Arafa, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku katika siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia huru waja wake siku hiyo kwa wingi sana kutoka na moto kuliko siku ya Arafa, kuonyesha kwamba ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia huru waja wake kutokana na moto na huwakomboa na huwaachilia huru kutokana na moto. Kwa maana mtu akifa na akawa yuko katika ibada na akawa amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Arafa, basi mja huyo anakuwa ni katika yule ambaye alikuwa amepewa bishara ya kuwa mbali na moto na kuingizwa katika rehema za Allah, kuingizwa katika pepo ya Allah. Allah tujalie katika hao. Kadhalika miongoni mwa matukufu ya siku ya Arafa, mubahatullahi bi ahli Arafa ahli samaa, ni kule kujifakharisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa Arafa, kujifakharisha kwake kwa watu wa mbinguni waliokuwa mbinguni. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna Allaha yubahi bi ahli Arafat ahli samaa, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa wale watu wake waliokoko katika viwanja vya Arafa, kujifakharisha kwa wale waliokoko juu. Hadithi rawahu Ahmad wa sahaha isnadahu al-Albani rahimahullahu ta'ala wa rahima jamia ulama'i sunna. Kadhalika ifahamike kwamba Arafa ni siku ambayo ilikuwa tukufu na ni siku ambayo kwa wale ambao walikuwa katika hija, katika ibada ya hija, wafahamu kwamba siku ya Arafa Huwa ruknun min arkani alhajj alazim, ni nguzo miongoni mwa nguzo za hija ambayo ilikuwa ni tukufu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju Arafa, hija ni Arafa, kuonyesha kwamba ni nguzo ambayo ilikuwa kubwa sana katika nguzo ambazo zilikuwa kubwa katika nguzo za hija. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ya yale ambayo nilionelea kwamba kuyaeleza kwamba Waislamu wayafahamu matukufu ambayo walikuwa wamekuja katika siku hii ya Arafa. Jambo la mwanzo kwanza, kufunga kwa wale ambao walikuwa si mahujaji, na lifahamike jambo hilo la kufunga kwamba lina fadhila za mtu kusamehewa dhambi zake za mwaka mzima uliopita na dhambi za mwaka mzima utakaokuja. Kadhalika ifahamike kwamba siku ya Arafa kwa wale ambao walikuwa katika viwanja vya Arafa, walisimama Arafa, ni Idi, na vile vile siku ya kuchinja na zile siku ambazo za ayami tashriq, ayami almina. Kadhalika ifahamike vile vile kwamba katika siku ya Arafa Mtume swalla sallam asema khairu dua dua yaumi Arafa, bora ya dua ni dua ambayo tukaomba katika siku ya Arafa. Na dua ni kukithirisha kuomba dua, na miongoni mwa wale ambao Mtume swalla sallam aliyosema kwamba alikuwa bora zaidi kuyasema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii adhkari ni bora kuikithirisha sana katika siku ya Arafa, kwa hadithi ambazo zilikuwa zimekuja zikaeleza hivyo, Mtume swalla sallam akaeleza hayo. Naktafi bihadha alqadri, na nadhania kwamba itakuwa nimeeleweka katika makta yangu hii ambayo ilikuwa fupi, inaeleza kuhusiana na fadhila na yale ambayo yalikuwa yamekuja katika siku ya Arafa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi anipesishe mimi na nyinyi katika kuyafanyia kazi haya ambayo tulikuwa tumeeleza. Innahu waliyun dhalika walqadiru alaina, afanye katika mema yetu siku ya kukutana yeye, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hatamnufaisha mtu mali wala watoto isipokuwa yule ambaye atakakutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo uliokuwa umesalimika na madhambi ya shirki na madhambi ambayo yalikuwa makubwa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.